Unamwona namna ambavyo Daudi anakutanishwa na Yonathan. Yonathan ambaye ni prince, Daudi anapatanishwa naye kiwango ambacho wanaingia kiapo, na anampa mavazi yake. Yale mavazi ambayo anamkabidhi ilikuwa ni kama anampa ule uprince aliokuwa nao, kwamba wewe ndio utatawala baada yangu. Na ni kweli baada ya Sauli Yonathan ya kutawala, alikuja akatawala Daudi. Kwa nini? Daudi aliletwa ili aje afundishwe. Ingawa Sauli alikuwa mfalme mbaya, na mimi niko hapa kuzungumza na mtu mmoja. Kuna mahali umeajiriwa na watu sio wa imani yako, lakini Mungu amekupeleka pale ili ukateke baraka. Amekutuma hilo eneo ili ukaanze kufanya kazi uinuke. Wapo watu walienda wakaajiriwa na watu wapagani kwenye biashara, kwenye duka, na walikuwa waaminifu na hawakuiba chochote, lakini baada ya muda waliondoka na utajiri mwingi, mpaka leo maisha yao yako vizuri. Acha kulalamika wewe mahali ulipoajiriwa. Wakati mwingine Mungu amekutuma ili ukateke baraka. Kristo, unaajiriwa sehemu ambayo unajua kabisa huyu mtu hajaokoka, huyu mtu sio mcha Mungu. Oh, huyu bana anatoaga kafara kila mwezi. Acha atoe kafara, hataweza kukutoa wewe kwa jina la Yesu. Fedha zake za majini mimi siwezi kukubali aniajiri. Una Mungu my friend. Acha yeye apambane na majini yake, lakini fedha zikishakuja kwako, zimeshakuja kwa jina la Yesu. Kwa maana wewe uliokoka hakuna chuma urete itakuja kwako, hakuna roho za kuzimu zitapata uhalali kwako. Haijalishi fedha ilikuwa ya majini, ilikuwa ya mizimu ya aina gani, ikishakuja kwako wewe umemiliki kwa jina la Yesu. Maana neno la Bwana linasema fedha na dhahabu ni za Bwana. Manake kama fedha na dhahabu ni za Bwana, sio za majini wala mashetani. Manake mahali popote unapokwenda kuajiriwa, uwe na uhakika kwamba either unafuata mali za baba yako ambazo adui alikuwa amezikalia, unafuata fedha na dhahabu ambazo adui alikuwa ameziteka. Oh, kama unanielewa, ungempigia Yesu makofi. Glory. Kazi ya wateule ni kuteka cha kwetu, sema amina. Hai, unakuta mtu eti kaajiliwa, mtu kaajiliwa kwa mtu fulani, huyo mtu analetaga waganga kila baada ya muda, eti naye anasema mimi siwezi kufanya kazi kwa yule mtu. Ha? Analeta waganga kila siku asije akanitoa kafara. Anapata wapi kukutoa wewe kafara ikiwa Yesu yuko ndani mwako? Wakati mwingine Mungu anaweza akakutuma kwa hao watu, manake ameangalia kule kuna mali zenu zimetekwa. Ngoja nikupe siri ndogo, ni shift kidogo, niende deep kidogo. Kawaulize watu ambao wako migodini. Wengi kabla hawajapata madini lazima wafanye makafara ya kutoa damu, aidha za wanyama na za viumbe mbalimbali. Kwa nini? Inaaminika kwamba dhahabu zimekaliwa na majini. Sikatai, yawezekana kweli, lakini nani atazifanya dhahabu zirudi kwa wenye haki kama wote tunaogopa? Manake kama hatutakwenda, nani atakwenda? Nani asimame kama mjumbe wa Kristo kwenda kuteka mali zetu zirudi? Kwa sababu Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali ya kwake. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Lakini leo kuna watu wanaogopa kuogelea hata baharini wakiwa wamevaa cheni ya dhahabu, wakiwa wamevaa pete za dhahabu. Na wengi walijaribu ambao bado hawako vizuri na Mungu, zilipotea kwenye bahari, zilipokonywa na majini. Wengi wengi. Sasa yawezekana kweli, yawezekana ni kweli, lakini swali ni nani mwenye haki atakayeenda? Daudi anainuliwa kama mjumbe wa Bwana ambaye Mungu anamfanya kuwa mwenye haki wake, na anamuingiza katikati ya watu wabaya, na wale watu wabaya pasipo kujua wanatumika kama ngazi Ya kumwinua, wanatumika kama wabeba hatima ya Daudi ili kumsaidia Daudi kufika mahali sahihi, ili Daudi aweze kurudisha ufalme kwa wenye haki. Na mimi niko hapa nazungumza na mtu mmoja, wewe ambao umeajiriwa na mtu ambaye hajaokoka, wewe ambao umeajiriwa na mtu ambaye unasikia kwamba anatoaga kafara kila baada ya muda fulani, au watu wake huwa wanapata ajali kila muda. Ni majira ya Wakristo kusimama waende wakateke mali za wenye haki kwa jina la Yesu. Usiende kuajiriwa ukaanza kuiba, no. Usiende kuiba wala usikatekate ganji, hapana. Ile unapoajiriwa na mtu yoyote ambaye sio mwenye haki, namba moja, Mungu atakupa kibali kwake. Sijui kama watu wananielewa. Namba moja, ukiwa mwaminifu, Mungu atakupa kibali kwa wapagani. Kwa nini? Mtu yoyote asiyekuwa na Kristo anatakiwa akusanye kwa ajili ya wenye haki. Sijui kama watu wananielewa.